Au bwana wewe mastori yako naye muda mwingine anakuwaga mastori ya ajabu ajabu.
Sasa nitakwambia ukweli gani? Ndo ukweli.
Ah, ukweli wa uongo.
Nyinyi mmemaliza kazi?
Tumemaliza bosi.
Yaani tumemaliza kila kitu kwa tumemaliza kule kupa kusafi. Sasa mzee kasema baada ya kazi faaja. Tushamaliza. Tumeua.
Nisikilizeni kwa makini. Kuna tabia inanikera sana. Mmekuwa na tabia kuingia na kutoka pasipo kuomba ruksa. Ni nani ambaye anawapa ruksa ya kutoka jioni?
Ni mzee alituambia kwamba nyinyi mkishamaliza kazi jioni mnaruhusiwa kutoka nje kwenda kunani kutembea tembea kidogo, kuoshaosha macho. Kujifiatua tu kidogo.
Sasa kati ya mzee na mimi nani bosi wenu?
Mzee.
Wewe hapa.
Unasemaje?
Wewe
Mzee wewe ni wewe.
Sasa kama mimi ni msimamizi wenu wa kazi, kwa nini hamuombi ruksa?
Sasa tunaombaje ruksa wakati tayari tushaambiwa jioni mkimaliza kazi zenu mnatoka?
Na hata hivyo tunatoka tukishamaliza kazi. Je, kutoka muda wa kazi? Sisi tumaliza kazi zetu jioni ndo tunatoka.
Kina nani? Sijui. Sikia, wewe baki humu ndani. Kwa wote watatu ni hatari.
Nimejifyatua au? Ah, sawa.
Nisikilizeni. Kuanzia sasa mkitoka mnapaswa kuniomba mimi ruksa.
Tate nane.
Sawa. Yaani popote pale mnapokwenda matakiwa mniombe mimi.
Lakini mimi sio mimi tu, mimi na Shakei. Tumepewa ruksa na mzee Kombo twende kule tukale jioni.
Mzee Kombo ni nani humu ndani?
Ah, mzee Kombo si rafiki yake na mzee Maiga. Kwa mzee Maiga alisema nyinyi jioni fresh kutoka nje kujifiatua tu ile.
Mmechoka kazi eh?
Ah, bro, hatujachoka boss, hatujachoka kabisa, tunapenda kazi yetu.
Sasa chagueni, mkakae kwa mzee Kombo ama mfanye kazi humu ndani.
Tunafanya kazi humu.
Sasa kama kazi humu ndani, matukio msikilize mimi kila ninachokisema.
Sawa.
Umeelewana?
Sawa.
Na sasa hivi mkija na kifuko chochote kile, lazima kipite kwangu nikikague.
Tate nane.
Hamna tate nane wala tate tisa. Na kwa utaratibu huu ambao ulikuwepo, hasa wewe kichwa chako kilichokuwa kibovu, unaweza ukaingiza hata silaha kwenye mfuko.
Mtoto chako Kasema
Na mimi. wewe au mimi? Sawa.
Umeelewana?
Ndio sawa.
Mkitoka mnapaswa kufanya nini?
Kuleta kwako.
Uniomba ruksa, sio kuleta kwangu mimi nini?
Basi aishe.
Kwa hiyo unaomba ruksa na mkijija chochote napaswa mimi kukagua.
Tunakupa wewe.
Tunaelewana?
Ndio.
Sasa mwanzo na mwisho leo.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Wewe kaa kwa kutulia wewe.
Sawa.
Wewe.
Wewe basi tu kwa sababu uko wewe. Wewe kifaru wewe, mimi sitatoboa toboa tu tumbo. Umenizuia wewe.
Ile jamaa lako lilo lile. Umeona story iliyomleta hapa, mada kubwa ni nini? Mfuko wa chakula.
Kanajifyatua.
Kashinda kujishikilia.
Kanataka vile viposhoposho. Mtoto wa Mida ananitengenezea maposhoposho nataka naye.
Jikoni atosheki. Vyako tu vya nje anataka. Maisha yetu anatubana. Tunatupata jamaa ni dikteta.